Wakati timu ilishafanya usajili wa washambuliaji baada ya Baleke na Fili kuondoka, sio unaleta pa Omar Jobe, unaleta na Fred, lakini bado hawezi kupata nafasi. So nafikiri hilo ni eneo ambalo Mwalimu Benchika hawezi kukwepa hizo lawama, lakini pia of course kwa wachezaji wa Simba wenyewe na wenyewe share ya lawama lazima iendee, kwa sababu sio nyakati zote ulaumu tu viongozi au ulaumu technical bench. Unaelewa, kwa sababu ziko mechi ambazo wachezaji wa Simba walipaswa tu kuelewa ukubwa na thamani ya timu ambayo wanaichezea. Sawa, walipaswa kuheshimu ile baji ya Simba, si ndio? Kwa sababu viongozi of course wanafanya wajibu wao, sawa. Wewe ni Chama Clatous, sawa, unalipwa 25M, si ndio? Na kila tarehe 25 viongozi wa Simba wanachukua 25M wanaweka kwenye akaunti yako, hawaidai Simba. Kwa hiyo Simba wewe wanakudai kazi, si umeelewa? Simba inatolewa kwa mfano na timu kama Mashujaa, si ndio? Kwenye kombe la shirikisho. Ile ni nyakati ambazo wachezaji they have to take responsibility, si ndio? Wachezaji lazima wawajibike. You understand? So kuna mechi nyingi ambazo unaona wachezaji hawakuchukua majukumu yao. Leo kwa mfano nilikuwa naona pale, sio mechi hii tu, mechi iliyopita, si ndio? Saido anafunga, anawanyamazisha mashabiki. Leo nimeona tena kafunga, anawanyamazisha mashabiki, si ndio? Lakini mashabiki wa Simba kama wanamlaumu Saido kwamba anacheza chini ya kiwango, si ndio? Haperform vizuri, Saido anapaswa kuwaelewa mashabiki, kwa sababu ni kweli performance yake iko chini. Mtu mwingine anaweza kwambia, "Ah, bwana unasemaje performance iko chini?" Kwa Saido so far ana goli 11 na ndo top scorer wa club, si ndio? Lakini goli nyingi Simba ameshinda wakati Simba imeshaondoka kwenye malengo yake ambayo alikuwa nayo kwenye season hii, si ndio? Sasa hayo magoli ambayo Saido kayafunga jioni yameisaidia nini Simba? Si umeelewa? So mashabiki wakimlaumu Saido, sioni kama ni sahihi ya kwa yeye Saido kuanza kuwanyamazisha mashabiki. Alipaswa kuwanyamazisha pale kiwanjani kwa performance ambayo ilipaswa kwenda kuwapa Simba malengo ambayo walikuwa nayo kwenye season hii. So umeelewa? So ninachokiamini ni kwamba kuna nyakati ambazo pia wachezaji wameshindwa, si ndio? Wameiangusha Simba Sports. Hizi timu zinapendwa, si umeelewa? Unaona hao mashabiki, ni shabiki anakuja kiwanjani, kuna sometimes anatoa 5,000 yake, si ndio? Lakini 5,000 anafikiria, yaani 5,000 hiyo familia haijala. Kwa hiyo chague viwili, utoe 5,000 familia ile, au uende kiwanjani ukaishangilie Simba, si ndio? Mwisho wa siku ana opt familia isile, hii 5,000 nikaishangilie Simba yangu. So wanapokuponda Saido kwamba unazingua kiwanjani, umekuwa selfish, umekuwa ni binafsi, so wewe tena kuanza kuwanyamazisha, ulipaswa kuonyesha pale kiwanjani kwamba unaweza kuisaidia timu. So ni maeneo yote matatu: viongozi, technical bench na wachezaji.
Asante, asante Ali, inatosha.
Yeah.